Bwana, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Aussems, ambaye nafasi yake ilichukuliwa na kocha Sven Vandenbroeck ambaye ndo anayeongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa. Kocha huyo ameweza kutoa tamko lake jipya kuhusiana na klabu hii ya Simba kufuzu michuano ya kimataifa. Basi ni kuombe uungane na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakusogezea wewe zile habari zote moto moto za kimichezo hususan za kimataifa, kitaifa pamoja na burudani na matukio mbalimbali yanayojiri viwanja tofauti tofauti. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii inayohusiana na kocha huyu ambaye aliongoza Simba. Huyu sio mwingine ni Patrick Aussems. Sasa kocha huyu ambaye alikuwa kocha mkuu wa Simba ambaye alipigwa chini akiwa ameiongoza timu hiyo ameweza kuiongoza timu hiyo kwa msimu wa 2019 2020 kwenye mechi 10 za mwanzo, ameweza kusema kuwa itakuwa ngumu kwa klabu ya Simba kuvunja rekodi ya kutinga hatua ya robo finali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Aussems raia Ubelgiji alipokuwa na Simba aliweza kuifikisha hatua ya robo finali, jambo analoamini kuwa itakuwa ngumu kwa timu hiyo kufika kwa wakati huo. Nikimnukuu alisema, malengo yao najua ni kuona wanafanikiwa kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao, na hilo lipo mikononi mwao, kwani wanaongoza ligi wakiwaacha wapinzani wao, lakini kufika hatua ya robo finali itakuwa ni ngumu. Ninajua haliwezi kutokea kwa sababu siasa za viongozi na kila mmoja atahitaji kuona cha kwake ndiyo sahihi, na ugumu wa michuano ya kimataifa kwa timu zenye malengo upo wazi, ila sio kwa Simba, amesema kocha huyo ambaye aliweza kuiongoza Simba kwa mechi 10 za mwanzo. Huyo sio mwingine ni Patrick Aussems. Simba ambayo inaongozwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck imeweza kucheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara takribani mechi 28 na imeweza kujikusanyia jumla ya pointi 71 kibindoni, huku nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambao kwa sasa wana pointi 54 mpaka sasa, huku wakiwa wamecheza michezo 28. Nafasi ya tatu inashikiliwa na klabu ya Yanga Sport Club ambao wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo zao 26 wakiwa na jumla ya pointi 50 mpaka sasa, ambapo kwa siku ya kesho wanashuka uwanjani kucheza na Namungo FC ambao wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 49. Ni yapi maoni yako kuhusiana na maneno ya kocha huyu ambaye aliweza kuiongoza Simba kwa michezo 10 za mwanzo? Je, maneno yake yataweza kutimia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya channel hii. Kikubwa tu ni kuweza kusubscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto. Ulikuwa nami na uza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.